Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, taarifa za chini ya kapeti kutoka ndani ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans zinadai kwamba ile ahadi iliyotolewa na uongozi chini ya udhamini mkubwa wa Gsm wa kitita cha takriban shilingi milioni 200 za Kitanzania endapo Dar es Salaam Young Africans wakipata ushindi dhidi ya Simba Sports Club kwenye dabi ya Kariakoo, bado kitita hicho hakijaweza kuwasilishwa kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi katika klabu hiyo. Kama jinsi ambavyo tunakumbuka kuelekea mchezo ule watani wa jadi Kariakoo Derby kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mchezo ambao ulipigwa siku ya tarehe 8, kulikuwa na tambo nyingi sana ambazo ziliweza kufanyika. Uongozi wa Yanga chini ya Gsm wakitoa ahadi nono kabisa ya kitita cha shilingi milioni 200 za Kitanzania endapo Yanga ingefanikiwa kuibuka na ushindi katika mchezo wa watani wa jadi dhidi ya mahasimu zao Simba Sports Club, kitu ambacho kiliweza kufanikiwa, kwani dakika ya 44 ya mchezo huo Bernard Morrison BMW3 aliweza kuipatia Yanga bao kwa mkwaju mzito kabisa wa faulu ambao ulimshinda golikipa wa Simba Aishi Salum Manula na kuweza kuiandikia Yanga bao pekee ambalo liliwapa ushindi kwenye mchezo huo na hatimaye kuweza kuondoka na alama tatu muhimu katika mchezo huo wa watani wa jadi uliofanyika siku ya tarehe 8 kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Sherehe zilikuwa nyingi sana uwanja wa Taifa pale mchezo ulivyomalizika, kwenye mitandao ya kijamii huko vitu viliendelea sana, watu wakipongezana, watu wakishikana mikono kuhusiana na Bernard Morrison na bao lake lile, lakini pia ilikuwa ni heshima kubwa kwa Yanga kuweza kushinda mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia mbele ya Rais wa CAF Ahmad Ahmad ambaye alikuwa ni miongoni mwa wageni rasmi. Rais wa TFF alikuwa kwenye jukwaa kuu pale, mwekezaji wa Simba alikuwepo, mwenyekiti wa Yanga alikuwepo. Ilikuwa ni jukwaa kuu ambalo limeweza kujaa wageni rasmi na wa heshima katika mechi hiyo ya watani wa jadi. Lakini so far ahadi ambayo ilikuwa ni nzito kabisa ni ahadi ya shilingi milioni 200 za Kitanzania ambazo Yanga waliweza kuahidiwa, na taarifa zinasema kwamba mpaka hivi sasa tunapozungumza kitita hicho hakijaweza kukabidhiwa kwa wachezaji wa klabu ya soka Yanga kwa ushindi huo waliopata dhidi ya watani zao wa jadi Simba Sports Club, kitu ambacho pengine kinaweza kuvunja morali ya mashabiki pamoja na kikosi kwa ujumla. Kama jinsi ambavyo tuliweza kuona morali ilikuwa kubwa kuelekea mchezo ule, viongozi wengi wakitembelea kambi ya Yanga kila siku ambazo walikuwa wakifanya mazoezi, basi viongozi walikuwa wanafika na kuhakikisha kwamba wanaweza kuwahamasisha wachezaji kwa ajili ya kupata matokeo kwenye mchezo huo, lakini pia kuhakikisha kila kitu kipo sawa. Endapo kuna mtu ana madai, kuna mtu ana dukuduku lolote, basi linawekwa hadharani na linaweza kutibiwa kabla ya mchezo ule kuweza kumalizika ama kuweza kufikiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, lakini so far mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo vitu vinaonekana kubadilika. Zile ahadi ambazo ziliweza kutolewa hazijatimizwa mpaka hivi leo, wachezaji wakisubiria ahadi hiyo ya kitita shilingi milioni 200 za Kitanzania, ambapo kila mchezaji aliahidiwa milioni 10 pekee ambapo angezipata baada ya kushinda kwenye mchezo huo, na wachezaji walipambana kama jinsi ambavyo tuliweza kuona kina Papy Kabamba Tshishimbi kwenye eneo la midfield walipambana mpaka dakika za 90. Ukitizama kipa Metacha Mnata naye alipambana sana kwenye mchezo kuhakikisha kwamba Yanga ipotezi. Mabeki kina Lamine Moro, Saidi Juma Makapu alipambana mguu wa shingo mguu wa roho kuhakikisha kwamba hamna mtu anapita, Meddie Kagere apiti, John Bocco apiti, Clatous Chama apiti mpaka pale ambapo anaweza kupata ushindi katika mchezo huo. Lakini pia mwalimu Lucky Mael alipambana sana kuhakikisha kwamba wachezaji wako kwenye situation nzuri, akapanga kikosi kizuri, akaweza kuwapa tactics nzuri za kuwazuia Simba, lakini pia akapanga game plan nzuri kwa ajili ya kutafuta matokeo katika mchezo huo. Kwa hiyo ilikuwa ni motivation kubwa sana katika mchezo huo, na mashabiki wengi wanasema endapo kungekuwa na motivation kama hiyo kuanzia hata mwanzo wa msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara mpaka hivi sasa, kungekuwa na motivation hizo za dabi ya Kariakoo kama mbili ama tatu, basi pengine Yanga wangekuwa kwenye nafasi nzuri ya kuongoza ligi kuu soka Tanzania bara, ama wangekuwa wameachwa alama chache sana na Simba Sports Club, sio alama ambazo wameacha sasa hivi ambazo ni takriban alama 21. Kwa hiyo ilionekana kama ni zimamoto Tunaweza kusema harakati ambazo ziliweza kufanyika kipindi kile, tukashuhudia kina Jerry Muro wakirejea wakizungumza press conference, maneno mengi mitandaoni kwa ajili ya kuweza kutafuta alama tatu katika mchezo dhidi ya watani zao wa jadi Simba Sports Club, kitu ambacho kiliweza kufanikiwa. By the way, kina Jerry Muro na plani yao waliweza kufanikiwa na kuhakikisha kwamba wanamfunga Simba katika michezo takriban mchezo wa 8, ambapo ilikuwa michezo 7 mfululizo iliyopita hawajapata matokeo ya alama tatu mbele ya watani zao wa jadi Simba Sports Club. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri sana kwa hamasa ambayo ameweza kufanya, lakini kitu ambacho mashabiki wengi wanaonekana kukasirishwa nacho ni mwendelezo wa hamasa ile, kwani hamasa inaonekana kuzima, na baada ya hapo kama tunavyojua Yanga ilipoteza mchezo uliofuata wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya KMC, mchezo ambao ulipigwa kunako uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam, hali ambayo ilifanya mashabiki wengi waweze kuudhika na kuona jinsi gani ambavyo ilikuwa haina maana kushinda mechi dhidi ya Simba Sports Club na kuja kupigwa na KMC. Ilikuwa haina maana yoyote kutokana na mashabiki wengi ambao waliweza kutoa maoni yao kwenye mchezo huo dhidi ya KMC. Kwa hiyo kitu ambacho kinaonekana pengine uongozi unatakiwa kufanyia kazi haya mambo ambayo yanaonekana kuwa ni changamoto ndani ya kikosi cha Yanga. Ahadi kama hizi ambazo ziliweza kutolewa, wachezaji wakapambana na wakaweza kuhakikisha wanapata matokeo kwenye mchezo ule, basi ahadi zao zikabidhiwe, wapewe kitita chao milioni 200 za Tanzania, kila mchezaji apate milioni zake 10, waweze kupita hivi na milioni zao 10 waweze kusherekea ushindi ambao waliweza kupambania dhidi ya watani wa jadi. Hapa nawazungumzia Simba Sports Club. Lakini pia inaweza ikawa ni ari kuelekea kwenye michuano mingine, hasa michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa mfano, wachezaji wakiendelea kupewa motivation, basi wataendelea kufanya vizuri kwenye michuano hiyo ambayo ndio tumaini pekee lililobaki la Dar es Salaam Young Africans katika kushiriki michuano ya kimataifa kwa msimu unaokuja. Ukitizama michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup imeshafika hatua ya robo finali, lakini mchezo inayofuata hiyo ya robo finali ni michezo ya knockout stage. Ukipigwa unaweza kuaga mashindano hayo. Kwa hiyo ukipoteza mchezo mmoja tu na ukacheza bila morali, bila kutengeneza game plan, basi unaweza ukapoteza mchezo. Kwa hiyo anachokisema hapa watu ni kwamba kitu ambacho kinatakiwa kuwa cha msingi kabisa, uongozi kuhakikisha kwamba wanaweza kutekeleza ahadi zao ambazo waliahidi wachezaji ili kuhakikisha kwenye michezo hii ambayo ni muhimu kabisa kwenye michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup wanaweza kustay na kuweza kufanya vizuri ili wapate tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa. Otherwise inaweza ikaja kuwa mbaya, wachezaji wakiwa hawana motivation, wakapangiwa mchezo kwenye robo finali wakaweza kupoteza mchezo huo, pengine wakaweza kutolewa kwenye michuano hiyo. Ubingwa wa ligi kuu unaonekana tayari wameshaukosa, na michuano hiyo wakitolewa, basi kutakuwa hamna namna nyingine ya kuweza kushiriki michuano ya kimataifa kwa msimu unaokuja. Ama wanaweza pia wakapambana wakafika hatua ambayo pengine watakutana na Simba Sports Club kwenye michuano hii. Na pia ukitizama kwenye timu kubwa ambazo zimebaki kwenye michuano hii kuna Simba Sports Club pamoja na Azam FC. Kwa hiyo endapo wakifanya uzembe wa kuendelea kutotimiza hizi ahadi ambazo wanazitoa kwa wachezaji, basi pengine wakikutana na mechi kubwa wanaweza kuna uwezekano wakaweza kupoteza, hasa mchezo dhidi ya Azam FC ambao tunaona unaweza ukawa mchezo mgumu kwa kutokana na matokeo ambayo waliyapata chini ya mwalimu Luc Eymael, walifungwa bao 1-0. Kwa hiyo inaweza ikaja kuwa ni changamoto kuelekea kwenye michezo hii, lakini so far pengine tunaamini ni mambo tu ya kiprotokali na GSM wanaweza kutimiza ahadi yao ya kitita hicho cha shilingi milioni 200 ambazo waliziahidi kama Yanga wangeshinda kwenye mchezo huo dhidi ya watani zao wa jadi Simba Sports Club, na pengine zinaweza kuwa delivered muda wowote kuanzia hivi sasa ambapo tunaweza kuzungumza kutokana na stories ambazo zimeanza kuvuja kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo pengine hii inaweza ikawa ni mwarobaini wa GSM kushtuka kama hawajaweza kudeliver kile ambacho waliahidi, ili waweze kudeliver kutokana na habari hizi kuanza kusambaa kwenye magazeti, vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia mitandao ya kijamii ikitaja GSM kama hawajaweza kutimiza ahadi ya kitita cha shilingi milioni 200 za Kitanzania ambazo waliweza kuahidi. Lakini upande wa Simba, licha ya kupoteza kwa mchezo, habari ambazo zilikuwa zinasikika, walipewa baadhi ya kifuta jasho kwa ajili ya kuendelea kuwapa motivation, na tulishuhudia mchezo uliofuata waliweza kuwapa Singida United takriban goli 8-0 katika mchezo ambao ulifanyika kunako uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo inaonyesha Simba wao walijifunza baada ya kipigo cha Yanga, lakini Yanga walibweteka baada ya kipigo kuwapa Simba Sports Club. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto pekee ambayo nimeweza Kukusogezea muda na wakati kama huu kutokea kikosi cha mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara, hawa si wengine ni Dar es Salaam Young Africans ambao wanakumbana na changamoto hii hasa katika suala la kupewa ile ahadi ya shilingi 200 milioni katika mchezo wa watani wa jadi ambapo walishinda bao 1-0 dhidi ya Simba Sports Club. Hebu nipe comment yako wewe, unalizungumziaje suala hili la kitita hicho cha shilingi milioni 200 kuweza kuchelewa? Unahisi wanafanya makusudi au ambao walioahidi, ama unahisi kuna changamoto gani ambayo inaweza ikapelekea kitita hicho cha shilingi milioni 200 kiweze kuchelewa?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Ali, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.